Kwa majina naitwa Simai Hassan Sadiki, mbunge wa jimbo la Nungwi. Nimefika hapa kwenye maonyesho haya kwa ajili ya kujiangalia jinsi gani tuna uwezo wa kupata dira halisi ya ujenzi sahihi unaotakiwa kujengwa katika taifa hili. Jambo la msingi ambalo nimefurahishwa hapa, nimeona jinsi gani miji ambavyo mnaelekea kuwa na utaratibu mzuri wa upangaji miji. Mimi nafikiria jambo hili ndilo ambalo linaweza kwenda kuiokoa ardhi ya nchi hii na kupanga na kuwa na utaratibu mzuri wa upangaji wa makazi. Mimi nafikiri hakuna kitu muhimu katika nchi hii kama si ardhi. Rasilimali ya kwanza ya binadamu katika nchi hii ya kwanza ni ardhi. Niwashukuru sana.
Nimetembelea maonyesho kwenye banda la TBA. Nimekaa muda mrefu kwa sababu nazitambua kazi zao wanazozifanya, ikiwepo ujenzi wa hospitali maalum ya kanda ya Chato, lakini pia wamekuwa ni mawakala wa kuchukua majengo ya serikali. Kazi zenu ni nzuri kwa sababu ya mipango mlionayo, lakini maoni yangu kwenu yalikuwa ni kuhakikisha nyumba mnazozijenga kwa ajili ya watu kupangisha au kununua, gharama zake ziendane na soko lililopo, zisiwe juu, kwa sababu gharama nyingi zimekuwa zikisababishwa na utoaji wa maeneo. Lakini pia nimeona mipango yenu ya baadaye ni mizuri, ambayo mmekuwa mkipangisha watumishi. Tuna changamoto za nyumba za watumishi katika maeneo yetu, katika halmashauri zetu na maeneo mengine. Ni washauri tu msijikite mjini, njooni na katika halmashauri za wilaya kuna walimu wana changamoto za nyumba za watumishi, waganga. Kule maeneo yana gharama ya chini, mnaweza mkapata wateja wengi kwa sababu gharama ya utoaji maeneo yako chini kabisa, lakini mtakuwa mmeisaidia serikali kwa kupatia makazi kwa ajili ya watumishi wa serikali. Nawashukuru.